No, sisi tunaunga madaktari mkono. Tunasema maslahi ya madaktari iangaliwe vile hao wanaangalia maslahi ya binadamu akiwa mgonjwa. Kwa hivyo sisi tunauliza rais, Governor Oparanya yule alikuwa governor alimwambia aongee, atengeneze mkutano na madaktari. Hata mimi namuunga mkono, aite madaktari waelewane, kwa sababu madaktari sio watu utaachilia tu hivi. The profession is demanding. Unamwacha leo, kesho anachukuliwa hata na nchi nyingine. Hata akienda Amerika anapata kazi, aende Uganda atapata kazi, aende private sector atapata kazi. Kwa hiyo ni mambo ya mazungumzo, waelewane, asikize kwa nini madaktari wanalalamika. Kubwa ni mwananchi. Mwananchi akishaanza kusema, hata mimi nilipigiwa kura na mwananchi, akilia lazima usikize analia nini. Usiposikia atakutoa kwa ofisi. Mkubwa ni mwananchi, hiyo ndio ukweli. The voter is the king. Serikali inapendekeza, lakini lazima ilete bungeni ndio ipitishwe. Kwa hiyo ukileta bunge hauwezi achisha mwalimu na 55 years, hata unafuu muongeze, kwa sababu the more ana get older, the more anakuwa wise, anakuwa more experienced. That's why professors, mtu ako 80 years bado ni professor. Kwa hiyo mwalimu akishafundisha sana anakuwa na maarifa mingi. Kwa hiyo tunafaa tuwaongeze miaka, sio kupunguza. Kwa hivyo ikikuja bungeni sisi tutapinga, tutataka waongeze miaka 5 mbele, sio kupunguza 5 nyuma. Yeah.
Nataka niungane na yeye kwa maneno ambayo yanaendelea ya mgomo. Serikali ya Ruto yafaa ishughulikie sana masuala ya madaktari kwa sababu wananchi kwa sasa wanaumia. Ukienda kwenye mahospitali wanaumia zaidi, na sio rais peke yake, pia county governments lazima pia waajibike, hasa kaunti yetu ya Kakamega. Tunamrai sana gavana wetu Fernandes Barasa pia ajumuike pamoja na president ili mahospitali zetu zisimame. Kusema ukweli, ukitembea katika hospitali zetu hasa Kakamega County mzima, tuko na shida kubwa sana, kuanzia kwa madawa, madaktari na hata hospitali zingine. Kwa mfano hospitali yetu hapa ya Shikunga na hii ya Mabole, unapata nurses ni wachache, madaktari ni wachache, na kwa hivyo wananchi wanapigia viongozi kura kwa sababu wanataka wapate huduma. Kwa hivyo ombi letu sisi kama MCA ni kwamba ni lazima wale mawaziri ambao walichaguliwa na Governor Fernandes Barasa waajibike na machief officers kuhakikisha kwamba kuna madawa zinafika katika hospitali na pia madaktari wanalipwa mshahara kwa wakati, na hasa sana wale wafanyikazi ambao ni wasaidizi katika mahospitali. Unapata sasa huu ni mwezi wa 9 na mtu hajalipwa pesa, na sisi kama county assembly huwa tunaleta pesa ama tunaweka pesa katika bajeti ya kushughulikia vitu kama hivyo. Kwa hivyo huu ni wajibu tu aajibike kama kiongozi wa county ili ahudumie wananchi na pia nurses na tupate madawa katika hospitali zetu. Mimi kibinafsi sijaridhika na huo au ama vile alivyofanya jana juzi kumtoa waziri wa agriculture na kumweka katika public service. Mtu ambaye katika wizara yake kumekuwa na shida, unamtoa pale unampeleka katika administration ambayo pia ofisi yako iko chini ya hiyo Minister of Public Service and Administration. Kama mtu amekosa na ni waziri na kumepatikana shida katika wizara yake, ni vyema step aside ili wafanyiwe uchunguzi. Kama kutapatikana hakuna makosa, ndipo utamrudisha kwenye ofisi. Lakini kufanya reshuffle ile amefanya kwetu, mimi naona hakuna kitu amefanya.
Mustakabali hakuna kwa ODM. Sisi tunafuatanga kiongozi Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga akisema ni Oparanya, sisi taunga yeye. Hatuna mambo ingine, lakini huku tunatoka Butere na Oparanya amekuwa deputy party leader vizuri, hata amekula tear gas vile MCA amesema na baba. Kwa hivyo baba akienda AU, huyu ndiye anaongoza chama. Yeah. Na hakuna maneno ya kampeni kwa kiti ya party leader. Yeah.
Party leader Raila Amolo Odinga ako maneno ya AU chairman. Sasa Oparanya ndio acting party leader. Muhuliranga? Mtu asikuambia ati Oparanya atakuwa, is already the acting party leader. Kwa hivyo saa hii is chairing ODM meeting na ndio maana yuko hapa, lakini ametuma salamu akaniambia nikikuja niwasalimu sana sana, na bado anawapenda. Na siasa mimi bado niko pale pale. Mimi mlinipigia kwa ODM, kaniambia nikuwe jeshi ya Raila Amolo Odinga, nende jeshi ya Oparanya. Mwambolera murio. Na mimi sijateleza, bado niko wapi? Naomba handi mwenyani rushao. Awoshaliza inzu yefu iko hapo.
Kwa hivyo mimi niko hapo na mimi ni mtu mwenye nimesimamia maendeleo. Niona mimi nasikiza wananchi wakisema fanya hii, nakimbia nafanya. Fanya ile, mimi nakimbia nafanya nini? Nafanya. Na vile PTA amesema, mimi nataka kushukuru Gavana Oparanya ambaye ni mjomba wangu, aliona na Mungu alimkujia akamwambia anzishe secondary school ya vijana. Mimi najiuliza kama hatungekuwa na hii shule, sasa hii tungekuwa tunafananaje hapa? Tungekuwa na shida. So Gavana Oparanya tunampigia asante pale alishikia, na mimi kama mtoto wa dada yake naendelezea hapo. Ikabeza kario. Pale alishikia na mimi nasukuma polepole polepole mpaka tupate ya kwamba shule ya Mabole iko mahali penye inafaa.
Hii shule uperform vizuri sana, inanawiri sana kwa maneno ya kufanya vizuri kwa shule. Kwa hiyo tuliona vile wanafunzi wanafanya vizuri, tuwaongeze basi na pia tengeneze dormitory ili tumotivate wanafunzi wanawiri zaidi. Kwa sababu basi wao wanasema it's a walking classroom. Ukiwa kwa basi unaweza enda Kisumu, mwanafunzi ajifunze maneno huko, uende Nairobi, uende Mombasa, akitoka huko sio same na vile alikuwa hapa. Kwa hiyo basi imekuja ndio ifanye wanafunzi ni kabisa wanawiri kabisa. Na pia jambo lingine, kuna wazazi wanaleta mwanafunzi kwa shule kwa sababu shule iko na basi. Kwa hiyo ukileta hapa basi utaona mzazi anataka mtoto sasa akuje kwa hii shule. Kwa hiyo tuna increase population ya wanafunzi, na pia dormitory tumetengeneza ndio mwanafunzi alale mahali pazuri, ndio masomo inawiri, apate better grades ya kumpeleka university. Na kwa maendeleo sio hapa peke yake, vile nimeongea pale, basi hili ni la sita, tumezunguka Butere tukigawa, na bado tuko na mabasi ingine kama hii 9 ambayo inakuja kwa hii miaka 5, kwa sababu mwaka moja tunanunua basi 2. Kwa hiyo hii ni basi ya kwanza in the first 5 years. So tunaenda kuleta basi ingine tupeleke Butere Technical, alafu hiyo mwaka ingine tunaenda Butere Girls na Mutoma, alafu tunachagua shule zingine kulingana na ward na pia vile shule iko na population na vile tunataka inawiri katika performance ya wanafunzi. Na hiyo sio hiyo peke yake, tuko pia na magorofa tunatengeneza, tuko na renovations tunafanya, tuko na dormitory tunatengeneza. Hiyo yote tunaweka pamoja ndio tupate ya kwamba masomo katika sub county yetu ya Butere imenawiri, imeenda juu kabisa.
Mwalimu mkuu wa shule ya Mabole kumshukuru kabisa mbunge wetu wa Butere Mheshimiwa Tindi Mwale kwa kuwa hapa leo kutuletea basi. Kwa niaba ya halmashauri ya shule, wanafunzi, walimu na wazazi wote tumefurahi kabisa, na tunatumainia kuwa hii basi itatusaidia hata kuweza kupata matokeo bora sana shuleni, kwa sababu itatusaidia kuangazia mambo ya masomo na zaidi. Yetu ni shukurani na tunasema tumefurahia viongozi wetu kukua hapa leo. Tumefurahi na asante sana.